Miaka tuliyofanya uhalifu ni mingi kushinda tulioishi. Hicho ndio kitu kikubwa tutamwambia gavana. Cha msingi kazi ndio tutataka. Sawa.
Ni sura zilizojawa na uchungu na majonzi. Vijana hawa ndio wanaoliongoza kundi la Chaka tu Chaka linalotekeleza uhalifu wa kukatakata watu mapanga eneo la Likoni na maeneo mengine hapa Mombasa.
Kwa kazi yetu kukata watu na kuwapiga mapanga, lakini hiyo yote hakuwa tuwaifanya sababu ya ukosefu wa ajira na uongozi mbaya ulioko Mombasa. Kama gavana wa Mombasa antutumia katika muda wa miaka 10 sisi kupora watu na kukata watu mapanga, alafu akimaliza kuna mahali watupeleka.
Ni katika mahojiano ya kipekee na Al Shifaa TV tukiwa mafichoni, wanaeleza sababu ya kujihusisha na uhalifu huu.
Hatuogopi. Hatuogopi. Yaani ni heri watutafutie kitu cha kufanya tufanye kuliko wale wanapotuweka hivi tutazidi kupotea, na kila tukizika tutasikia uchungu. Kila tukizika tutasikia uchungu kama vijana wa Kiislamu. Sasa ujue sisi kama hivyo tulivyoambia gavana yajua kama Waislamu hatuwezi pata pepo mpaka tufe. Yaani ina maana kitu kufa sisi hatuhofii wala sio kigeni. Maziara kibao kwetu tumezika. Shaona. Sio wenyewe tuona kambe pia wiki iko mbali kambe. Yaani hivi tulivyoongea mimi naona kambe jioni nitaenda na niko razi.
Hussein Stima kama anavyojitambulisha kwetu anataja uongozi mbaya na wao kutotambuliwa, akisema wataendeleza harakati zao za vipanga mpaka watakapopata usaidizi, wakionekana kuelekeza jukumu hilo na kuwa na imani na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko.
Natokea katika kundi la Chaka to Chaka. Na mpaka dakika sasa ono ujumbe tuongea sana sana tukimwotesha gavana Sonko, maana sasa yeye ndio itakuwa kama jicho letu. Tumekuwa na wingi, wametuacha, tumezunguka wenyewe na changamoto tulizokuwa nazo, na mpaka dakika za mwisho tukaamua kufuata akili zetu vile zitatutuma ili tuishi. Sisi ni wanadamu, tuumia na tufili uchungu vile vile. Shaona. Sasa mimi hapa sina hata shilingi. Sina hata shilingi. Na sijajua itakuwa vipi naishi na nyanya. Serikali haitambui kitu kaa hicho. Sasa ujue mimi nala kupitia jasho langu. Na sio kwa ati nahofia, sihofii ni maisha. Nimezika mzee, nimezika ndugu, nimebaki na nyanya. Chaona.
Nimefika form 4 lakini hakuna tamaa yoyote ya maisha sababu ya ukosefu wa ajira na changamoto za kimaisha.
Changamoto
Nikipewa ajira hii kila kitu nitaachana na.
Kutoka moyoni kwangu na kwa Mungu, acha kwa gavana. Yaani mimi nimemuelezea ili ajue kuwa tabu tunazozipata tunapata kupitia wao. Wakishachukua wanakwenda wapi? Nani atatutafuta sisi mashinani? Isipokuwa tukifanya biashara ndogo. Bangi sio uhalifu, sio panga wala sio bunduki. Kwa nini zitupoteze? Hatuna misaada mikubwa na inatufanyisha huko kwetu. Mpaka sasa hivi mitaa ina maji. Sio? Hakuna, yani hakuna zaidi ya serikali kutumaliza, lakini hatuwezi ogopa. Bora tumalize tuishi kuliko tukae na shida zetu vifuani. Hiyo kitu hatuwezi kuficha.
kama hivi mlivyotutafuta kwa haya mambo, kumbukeni pia kututafuta kwa ajira, maana ndio hivyo, mkipewa mnakimbia. Sio timu moja, wingi tumeona mmekuja kutuita kama hivi na akatuambia baadaye yuko kwake na maisha yake na uwezo wetu, kama hizo kura tumempa, ameketi anaangalia maisha yake, lakini sisi huku nyuma anatuacha kama tulivyokuwa. Tuko hata na bahari huku pia, unaweza kutuchukulia hata boti, dau, nini, nyavu, tukavua tukafanya uvuvi, mradi wowote. Bahari iko hapa chini tu, tunaketi bure na kazi nyingi za kufanya ziko. Ndo kama hivyo unavyojua, mimi tangu kujielewa na nikikosa kama hivyo idleness, mwenzako akikushika akili akikwambia fanya hivi utapata kitu, ndo kama hivyo unafanya. Lakini kama mwenzako akikwambia bwana twende kazini hivi, lazima utaenda kazini, na ndo hivyo tunaishi.
Sisi ni wale wale. Shaelewa? Tukiwa nacho tutapumzika, lakini kama hatuna, hatuna hofu. Shaelewa? Hatuna hofu na wala hatuhofii. Ni watoto wa Kiislamu, twajua kuwa hatuwezi fikia pepo mpaka tufe, na kufa ni lazima. Sasa maisha yetu sisi haiwezi kuwa mabaya kwa kuogopa kufa. Kufa tutakufa lazima, na sisi tushaweka hiyo, na ndio ni hivyo. Sasa kama ataamua kutusaidia, tuko pamoja nao.
Tunahitaji kuwa na family pia sisi tubadilishe maisha. Tumepunguza ndugu zetu, tumepunguza wengine katika magurupu yetu, tumbaki kidogo. Sio wenyewe kwa tushaamua kutulia, lakini sasa tutatulia saa ngapi? Jua ni letu, mvua yetu. Hatuoni cha msingi. Tunaona maneno ya uongo kutoka kwa wa chini mpaka wa juu, hatuelewi. Na tuna makaratasi yetu nyumbani ya kusoma yote, atafuatwa lini? Kazi mpaka pesa, tutaungana pesa ipi wakati si wenyewe hatuna pesa ya kula? Tutakuwa na pesa kupata kazi?
Maisha mimi kutatizika, nimetatizika kama miaka 34. 34. Nimepata tabu mpaka saa hii hivi ndivyo na miaka 45 sijaona mwelekeo. Mpaka naomba haje atuone macho kwa macho, na tuna watoto pia, au watoto pia watatuiga sisi. Sasa ningeliomba afike hapa tuonane naye macho kwa macho.
Hatuna wasaidizi kiasi cha kuwa yani kuacha hivyo vitu tunavyofanya sio rahisi. Sawa. Tupate wasaidizi ndio na sisi tufanye tutulie. Na kufa kawaida, nishazika kutoka wale waliokuwa naogopa mpaka nimezoea. Sio? Sasa sisi tutamwambia tu gavana atuangalie maisha, atubadilishe. Sisi barobaro tuna nguvu, tunaweza fanya kazi kwa miaka yoyote ile. Yaani kuanzia sasa hivi wenye tumereform, tumekubali kureform bila kuvaa mask, bila kuvaa nini. Tumejitokeza pachipachi kwa hizo vitu kweli tumeachana nao. Ila sasa serikali ituambie na sisi kuanzia kesho tutakuwa na matumaini gani? Yani kuanzia sasa hii tayari ambao nikilala nikiamka najua kuna sehemu naenda nafanya kitu na napata kitu narudi zangu nyumbani kujitengenezea. Labda itakuwa vipi? Hilo ndio swali tu ambalo nataka kuuliza kwa serikali.
Katika sisi ambaye ma group leaders ambaye tunkuja hapa, aoneshe mfano bora katika Mombasa, kwa sisi tumejitolea kujisalimisha, lakini kule kujisalimisha kuanzia jioni ya leo tu tutapata kibarua kutoka mana gavana, ama ataangalia vile atakavyotuweka tupate ile daily bread, ili yale mambo ya kijinga ambaye yako katika roho yetu yote yatutoke. Manake ndio sasa tunjisalimisha, lakini tusipopata msaada wote wa kutia pesa tutarejelea katika hali ile ile tulokuwa.
Ni hivi majuzi ambapo Sonko alitoa ahadi kwa vijana walioko katika makundi yote ya uhalifu kujitokeza, akiwaahidi kwamba watasamehewa na kuwapa ajira.
Vijana wetu siku hizi wameingilia wizi. Vijana wetu siku hizi wanakatakata watu na mapanga. Mimi nasema hivi, yale mambo niliyofanya Nairobi nikiingia uongozini, Nairobi kulikuwa na vijana wabaya sana kushinda Mombasa. Vijana walikuwa na AK-47, wanavunja manyumba, wanakaja magari, wanarape kina mama. Tukaona kuwamaliza kwa kuwapiga risasi si suluhisho. Tukakaa chini na wakubwa ya polisi, tukaweka kitu inaitwa amnesty, tukaita vijana, tukachukua zile bunduki, tukawapea miradi ya maendeleo, vijana wakaacha uwizi, kila mtu akaweka pesa kwa mfuko yake, akawa anasomesha watoto wake school fees. Kwa hivyo mimi nawasihi wale vijana sijui wakali kwanza, wakali mwisho, wakali katikati, mimi nawanyenyekea na waomba sasa, hili ni ombi la gavana. Haya mapanga sisi tunahitaji tunasalimisha kwa polisi ya Kenya. Yule anayekata kata mapanga ni mama ya mtu mwingine.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.